Mambo vipi mdau wa soka? E bwana, asante kama tayari ushabonyeza nyekundu ambapo chini ya video hii iliandikwa neno subscribe na kuwa upate taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika channel zetu pendwa kabisa Sun Sports. Sambamba kabisa tuko na Richsports na tumaini utakuwa mzima kabisa, kisha kwamba umesubscribe kwa wingi, umeshare, umelike, umecomment, utakuwa mjanja kila siku. Bwana, ili mradi kupata habari zetu zenye ukweli takriban 100%, cha msingi na cha kukusina cha kukwambia ukweli wote, hakikisha kwamba umepata kusubscribe kwa wingi na unapata habari zetu masaa 24 popote ulipo duniani. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment unatazama au kusikiliza taarifa hii kutoka maeneo hapa Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutazama kutoka mkoa gani, na kama upo nje ya Tanzania pia niambie unasikiliza kutazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mali matatu kwenye upande wa comment. Sasa tumerejea tena on air kwa ajili ya kukujuza ile ambalo lime happen this summer round. Bana, nadhani nafahamu kuhusiana na ubora wa timu ya mabingwa barani Afrika. Nazungumzia mabingwa mara 28 katika msimu uliopita NBC waliweza kufanya vizuri kwa kweli, waliweza kupata ushindi mzuri kwa kweli, walichukua kombe, lakini pia kwa sasa hivi napo hapo ndani ya NBC Premier League ambapo mpaka sasa hivi ninavyokuambia wenyewe wapo kileleni. Kumbuka ni moja kati ya timu kongwe hapa Tanzania, ukosi kuizungumzia timu ambayo imezaliwa mwaka 1935 naizungumzia Yanga Sports Club, lakini pia katika sasa hivi inaongozwa na rais mwenye heshima kali hapa Tanzania, namzungumzia Engineer Hersi. Upande wa Instagram anapenda kujiita Kamili underscore 88. CEO wake maana G for Executive Officer namzungumzia Andrew, zamani alikuwa ni CEO katika timu ya TP Mazembe ya kule Zambia. Mambo ni makubwa kweli kweli, wengi wametamani kujua nchi imekaje. Nadhani mnakumbuka kwa siku ya jana tumeshakwisha kutamatisha mechi kati ya Yanga, maana Yanga Sports Club dhidi ya Club Africain kule nchini Tunisia. Yanga wameahidi makubwa kweli kweli katika upande wa jana, walitoka 0-0 sare sare. Wameahidi makubwa kwamba kwao Tunisia basi tutawachapa na tutawapiga kama ngoma. So wameahidi kupitia katika ukurasa zao za Instagram, lakini pia katika swala zima la kuwashawishi wa Tanzania kwa maana wenyewe basi tutawachapa kama ngoma, na kila mtu ametamani kujua nchi imekaje. Ndivyo ambavyo kocha Nasib Nabi ameshapigwa chini. Sasa hivi timu inaongozwa na kocha Kazi, kocha msaidizi Mrundiani huyu hapa ndio anayecontrol timu ya Yanga. Ana kibarua kizito kweli kweli, kumbuka naye ana kibarua cha kucontrol timu ya Yanga katika upande wa pili wa kombe la shirikisho. Wengi wametamani kujua kule nyumbani kwao watafanyeje. Kumbuka Kipanga FC ya Zanzibar waligongwa saba. Gongwa saba ni nzito kweli kweli. Swala hili likawa limezua gumzo na kutake over like never before sana katika mitandao ya kijamii. Bana, wengi wametamani kujua labda kocha Nabi amezungumza kipi haswa ini mara baada ya kufukuzwa katika uongozi wa Yanga. Hakikisha kwamba umemshtua babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi, ikiwezekana mshtua cha mchepuko mbele nao screen protector yupo nea kwa ajili ya kukujuza ile ambalo lime happen this time around katika swala zima la habari za michezo. Bana, kocha Nabi ametemwa. Sasa kocha Nabi amesema kwamba amewashukuru leo, amesema asante kwa kuwa mlimpa ushirikiano mkubwa sana klabu nzima ya Yanga, mashabiki, kwa kuwa nyie mmefanya makubwa kweli kweli kuhakikisha kwamba yeye mpaka yuko pale na anarejea kwao Tunisia kuendelea na maisha yake mapya, kwa sababu ameona timu ya Yanga imemshinda, wachezaji wamemshinda, na ndivyo ambavyo kocha Nabi atafunga safari leo kuelekea katika nchi ya Tunisia. Bana, mambo ni makubwa kweli kweli katika hatua hapa na pale, ndivyo ambavyo watu wanazidi kupurukutika na ndivyo ambavyo alichokiongea kocha Nasib Nabi. Lakini pia swala hili limezua gumzo na ni moja kati ya kocha ambao mwenye uwezo mkubwa, uweredi wa kazi katika hatua nzima kutafuta magoli ya mapema. Mbinu zote amewapa timu ya klabu nzima Yanga. Hapa amezaliwa mwaka 1935 katika moja kati ya timu kongwe hapa Tanzania, ni mabingwa mara 28, mabingwa wa kihistoria. Lakini pia katika msimu uliopita NBC walifanya kuchukua kombe. Kumbuka hapo ndani ya kombe la shirikisho barani Afrika na mechi ya marudiano soon as possible nchi ya Tunisia, na wameahidi mkuu kwamba wataenda kuwapiga kama ngoma. Wataenda kuwapiga kama ngoma. Tungoje labda issue takaje katika hatua hapa na pale. Huenda macho yote ya Watanzania yameelekea Tunisia kucheki mchezo kati ya Club Africain dhidi ya Yanga as soon as possible. Basi tumebakiwa na siku chache kwelikweli, na leo ni tarehe 2, kwa maana Yanga Sports Club wajinoe vilivyo kisha kwamba wanatafuta ushindi wa mapema mapema katika ndani ya kombe la shirikisho barani Afrika. Bana, niache comment yako chini, weka mashabiki yangu wa Rich Sports sambamba kabisa. Tuko na Sun Sport. Mtazamo wako ni upi katika swala nzima la kupata haya magori ya mapema mapema? Mtazamo wako ni upi? Niachie tu katika upande wa comment na mimi nitakuja kujibu. Mimi naitwa Screen Protector, kisha kwamba umesubscribe kwa wingi, umeshare, umelike, umecomment. Hapa kwa mjanja kila siku na utapata kitu ambacho chenye ukweli takribani 100%. Usiniache bwana. Hii ni Rich Sports sambamba kabisa, tuko na Sun Sport.